Nini? Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Sisi ni shirika la Utoto Mtakatifu wa Yesu. Tumekuja kuwapitia watoto zako ili wajiunge Mtakatifu wa Yesu. Hivi watakubali kweli? Ngoja niwaulize. Eti Fatima wenzako, mnataka kujiunga shirika la Utoto Mtakatifu wa Yesu?
Hatutaki.
Kwa nini sasa hamtaki?
Kwanza linatufaidisha nini?
Kwa hiyo hamuoni kinachofaidisha?
Yaani sisi kama vile linatupotezea tu muda.
Hebu nendeni.
Tumsifuni Yesu Kristo. Nyuma mikono kanisani. Leo tutajifunza mbinu za kuingia usista, upadre. Leo sasa nitawapa mbinu za kuingia usista, upadre na ukatekista. Kwanza, kabla hatujaanza kuingia usista, ni mbinu zake, uwe yani unaheshimu kila mtu umuonapo, pia na ndugu wote wanaokuzunguka. Pia umjue Mungu na kila siku huwe unaenda kanisani na ujitahidi kweli kusali. Cha tatu, wangapi wanaotaka kujiunga katika shirika la Utoto Mtakatifu wa Yesu na kuingia kwenye utume? Ni nyie tu. Wangapi wanaotaka kuingia katika ndoa takatifu? Nyie kwa nini mnapenda ndoa?
Sisi tunataka tupate watoto.
Watoto? Hapana, mnatakiwa mjiunge katika shirika la utume.
Sisi hatutaki. Kwanza hapa tumekuja kwa kulazimishwa na mama.
Kwa nini sasa?
Sisi tushasikia we mwalimu, hatutaki.
Haya, fungeni sasa. Kwa jina tunaokimbilia Mzazi Mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka, amina. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Odi. Yaani mama, somo la leo huko shuleni, sijui ndo shuleni limetukera.
Sasa kwa nini limewakera? Hamtaki au?
Mambo ya masista, sijui makatekista, sijui mapadri, tutajuana vipi?
Na nyie mnataka kuwa kina nani?
Sisi tunataka kuolewa.
Haya basi, kazaeni muongezeke dunia. Mama, mimi nataka kuwa sister.
Nataka kuwa sister. Una hivi wewe nishakwambiaje? Hutakiwi kuwa sister. Mimi nataka ng'ombe hapo, umenielewa?
Sister.
Ah, kumbe unielewi. Nataka ng'ombe niwe na nenepa mama yako. Hutaki mimi niwe nakondeana hapo, umesikia?
Mimi nataka kuwa mtawa.
Kwa hiyo wewe Odi.
Karibu.
Nimemkuta mwanao Fredi.
Umemkuta.
Alafu shoga yangu nimekutana na kasichana kalebo, yani kalebo beautiful.
Wacha we. Hivi mwanangu atamfaa huyo?
Lazima amfae. Kwa nini? Mwanao alivyo na hela hivyo, mlivyo tajiri, anamfaa kabisa.
Kwanza ni mweupe mzuri.
Mweupe mzuri kabisa.
Haya, ngoja nimwite. Fredi. Mwanangu, nasikia sasa kuna nanilii kasichana huko.
Lazima nikaoe, kanaonekana tu vizuri.
Alafu ako kasichana sio kamtaani, ni yule ambaye walikuwa wanasoma naye pamoja.
He, ngoja, yaani na leo tunaenda kutoa posa. Sesi. Kaete huko na nini? Nakuja kwenda kesho kwa bibi yako tukaombe 50.
Sawa mama. Odi, karibu.
Nimekuja kutoa posa, mwanangu kampenda huyo mwanao.
Yaani chereko chereko zinaanza dada. Yaani nakwambia hiyo siku patachimbika humu mtaani. Ehe.
Hivi mwanao huyo anataka kuwa nani?
Yaani yamenishinda humu ndani. Mume wangu ndo yule yule bogazi, mtoto ndo usiseme.
Yaani kusema kwa kazi hata umpendi mwanangu alivyo handsome hivyo.
Hivi wewe, mimi ni bogazi kwanza?
Wewe unaonekana ni baba kwa sababu mwanao sisi tuna pesa tunampa nanilii mke wako ng'ombe 50, hamtaki maziwa nyie, hamtaki maziwa nyie.
Wewe mwanamke, sasa huyu ni nani? Shoga yangu, kwani wewe unatakaje? Sasa mimi nimeshakwambia hivi kule ndani, mwanangu hataolewa, atabaki kuwa anaitikia wito wake wa utawa.
Nakwambia hivi, ataolewa.
Nimeshakataa.
Mtajuana nyewe wenyewe na mtoto wako. Muangalie kwanza.
Mwanangu, eti unataka kuolewa?
Hapana.
Hata mwanangu mwenyewe sijakutakia hivyo. Nataka uitikie wito wako wa usista.
Yaani wewe mwanamume wewe, nimechoka.
Wewe choka tu.
Nipe talaka yangu niondoke. Yaani nimekwambia hivi, Eliza lazima aolewe.
Haolewi.
Akatae akubali. Utajua utajua.
Ndio nimeshasema hivi, mwanangu hataolewa.
Tutaona.
Na wewe tutaona.
Hivi mama, nikuulize swali. Hivi ile siku ulivyoenda kutoa posa, yule msichana alikubali alikataa?
Nakwambia baba kaja pale. Yaani babake ni cheche kama cheche za jiko na mwanangu tunavyokupiaga.
Sasa mama, cha msingi, ngoja mimi niende kule nikaangalie nini kamacho kimekataa mpaka aache kukubali.
Yaani ng'ombe 50 kabisa ningekuwa mimi mwanangu.
Ndio huwezi kumlazimisha mtu mama.
Yaani baba yake huyo.
Ngoja niende.
Nenda.
Odi.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba.
Nimemkuta Elizabeth.
Yupo.
Mimi ndo ambaye nilikuwa nimekuja, mama amekuja kunitolea posa.
Yaani humu ndani humu. Yaani ningejua. Aha, nisingeolewa na huyu mwanamume. Ananitesa. Sweti anipi chakula.
Mimi hayo mambo hayanihusu, mimi nimekuja hapa kwa jambo jingine, si hataki hayo.
Naye, ongea kilichokuleta.
Mimi nilikuwa naomba huo uposa, sijui ndo maposa yaishie hapo. Huyu mtoto kama ndo usistani aende, sijui ndo utawani aende, mimi nitatafuta wengine.
Na wewe ni wale wale kutoka hapa. Pisha.
Hodi.
Karibu.
Hey, yaani mwanao alikataa kuolewa, nimekuja kutoa, nimekuja kukupa barua, nimekuja kukupa kadi ya mwanangu Karen anaolewa.
Hongera zako. Yaani mimi huyu mwanangu mtawa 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 hiyo hiyo.
Yaani kichwa bogus.
Hey.
Yaani mume wako anakupelekesha hivyo? Yaani mimi hawezi kunipelekesha hivyo. Mume wako kichwa bogus anakupelekesha wewe na mtoto wako.
Yaani haya, naomba hiyo kadi.
Haya, hii hapa. Haya, mimi naenda.
Haya. Unaona? Unaona wewe mwanamume wewe? Mwenzako anaenda kuoa, mtoto wake anaenda kuolewa.
Yeye aende tu akaolewe, yeye azalishe hata kama watoto 100 wakaozeshe, mimi yoyote hayanihusu. Nimeshasema hivi, mwanangu anaenda kuitikia wito wake wa utawa upo.
Sipo, nimekwambia hivi. Huyo mtoto tumempeleka si huko, si ndio watu kusomea. Akirudi hapa kuja kuolewa, labda sio mimi.
Nimekwambia hivi, anakuja kuweka nadhiri yake.
Haya, mtajuana wewe mwenyewe na mtoto wako huyo.
Wewe hujui kama mtoto wetu anakuja kufanyia sherehe?
Wewe usinisumbue kama sherehe sherehe sherehe, mimi sina shida nayo hiyo sherehe.
Hodi.
Karibu wako mwanangu.
Tumsifu Yesu Kristo mama.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo baba. Milele amina. Mwanangu, vipi tena hiyo sauti yako mbona tena imebadilika? Ndio huko tulikuwa tumeenda masomoni.
Hongera.
Asante. Baba, Jumamosi naweka nadhiri yangu tarehe 30 Jumamosi mwezi wa 7.
Haya mwanangu, nenda kajiandae. Mtoto wangu, vipi kilichotokea huko?
Ni masomo tu mama.
Yaani humu ndani. Yaani pananikera. Yaani tamani, haya, yule rafiki yangu si ndio yule Karen yule? Mama yake amekuja hapa, amenipa kadi ya harusi. Hivi wewe Odi.
Karibu.
Wewe wako anapendaga kuja kwangu mara kadi za harusi. Sasa mimi hapa nimekuja kuletea kadi. Mtoto wangu anapata unadhiri, ametoka huko shuleni, kwa hiyo naomba uje.
Nitakuja na mimi natamani mwanangu angekuwa sister, ila basi tu.
Kilichotokea ni nini?
Jana kwambia ngumi ngumi ngumi, mume wake yani kila siku ngumi.
Naona leo kukuta ni bora tu ningechukua ushauri wa baba yake kabisa.
Yaani kaja na nundu hapa mara hapa mara hapa. Yaani kapigwa huko hadi yani nitakuja tu, yani kampigo sina hamu. Ningejua hata nisingemuozesha.
Naona yaliyotokea, na mimi ningemuozesha angerudi amevimba mapembe tu yameota. Haya basi, mimi naenda.
Amekuwa mbaya na weupe wake, nakwambia kama mwekundu.
Haya.
Leo ndio sikukuu yako, kwa hiyo kuwa na amani. Na kuvisha lemba, cheka. Na kubariki katika wito ulioitwa na Mwenyezi Mungu, uende ukautume vizuri huko uendako. Unaweza ukayaharibu yote uliyoyaahidi.
Naweza kuyaharibu, ndio. Naweza kuyaahidi.
Unaweza na hichi kitambaa ukitunze mpaka siku ya mwisho, kiende mbinguni kisiwe na doa hata la makapeni. Uko tayari?
Ndio, niko tayari.
Tunakuombea na waumini wote uende ukaeneze injili ya Bwana kama ulivyoahidi. Uko tayari?
Niko tayari.
Unaweza mkaenda kuendelea na sherehe.
Igizo hili limetungwa na Festo Mwita pamoja na Karen Francis. Witness Dennis nimeigiza kama shoga. Cecilia Kesi nimeigiza kama mtoto wa mdogo wake Frank.
Esther Ramadhani nimeigiza kama mtoto wa shoga. Nimeigiza kwa majina naitwa Beata Christopher, nimeigiza kama mama.
Kwa majina naitwa Angelina Edward, nimeigiza mtoto kama Beata.